Moja kati ya taarifa ambayo imegusa wengi, kuhuzunisha wengi na kusikitisha wengi, huku ikiendelea kuzungumzwa ama kujadiliwa huko mitandaoni, ni kuhusiana na ajali ya treni iliyotokea pale maeneo ya Tabora. Ni treni ya abiria kutoka Kigoma ilikuwa ikielekea Dar es Salaam, imepata ajali na kuanguka katika kata ya Malolo manispaa ya Tabora. Na taarifa za awali zinaonyesha kwamba watu kadhaa waliokuwa katika treni hiyo wamejeruhiwa vibaya. Hii ni mara tu baada ya taarifa kutufikia kwamba treni hiyo ambayo ilikuwa ikitokea Kigoma kuelekea Tabora na baadaye Dar es Salaam imepata ajali maeneo ya Malolo. Tukaambiwa kwamba majeruhi tu ndio waliopatikana, lakini baadaye shirika la reli Tanzania likatuhabarisha na limetuletea taarifa kuhusiana na vifo ambavyo vimetokea katika ajali hiyo, huku na idadi ya majeruhi tukitajiwa. Ni taarifa mbaya kweli kweli na imegusa watu wengi kweli kweli. Tunaambiwa kwamba mabehewa 6 ya treni ya abiria iliyokuwa ikitoka mkoa wa Kigoma kuelekea mkoani Tabora mpaka Dar es Salaam yameanguka. Can you imagine? Mabehewa 6. Na shirika la reli Tanzania TRS limetoa taarifa ya ajali ya treni ya abiria ya namba 14 yenye injini namba 9019 iliyokuwa ikisafiri kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam na kusababisha jumla ya vifo 4 na majeruhi 132. Taarifa hiyo inasemaje? Taarifa kwa umma, ajali ya treni ya abiria Malolo Tabora, Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa 6 2022. Shirika la Reli Tanzania TRC lina utaarifu umma kuwa treni ya abiria namba Y14 yenye injini namba 9019 iliyokuwa ikisafiri kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam imepata ajali majira ya saa 5 asubuhi eneo la Malolo mkoani Tabora Juni 22 mwaka 2022. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa treni hiyo iliondoka station ya Kigoma majira ya saa 2 usiku siku ya Jumanne tarehe 21 Juni 2022 kuelekea Dar es Salaam ikiwa na behewa 8 zilizobeba abiria 930. Ilipofika eneo la Malolo kilomita 10 kutoka stesheni ya Tabora, behewa 5 za abiria daraja la 3, behewa 1 la vifurushi, behewa 1 la huduma ya chakula na vinywaji na behewa la breki zilianguka na kusababisha ajali. Taarifa hiyo inaendelea kueleza kuwa majeruhi 132 tayari wamepelekwa katika hospitali ya mkoa Kitete Tabora kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri. Ajali imesababisha jumla ya vifo 4, wakiwemo watoto wawili wa kike mwenye umri wa miaka 5 na wa kiume miezi 4 na watu wazima wawili, mwanaume na mwanamke. Shirika hilo linaendelea na zoezi la kuwasafirisha manusura wa ajali kutoka Tabora ili kuelekea kuendelea na safari ya kuelekea Dar es Salaam. Shirika la reli linaendelea kufuatilia kwa karibu kufahamu chanzo cha ajali ili kuchukua hatua. TRC inatoa pole kwa familia za marehemu na linawaombea majeruhi wa ajali wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu ya ujenzi wa taifa. TRC itaendelea kuutaarifu umma endapo kutakuwa na taarifa nyingine zitakazojitokeza katika ajali hiyo. Hiyo ndio taarifa inavyosomeka. Na ajali tunajuzwa kwamba ilitokea majira ya saa 5 asubuhi na ni kweli imeanza kuzungumzwa kwenye majira fulani hivi ya jioni ambapo taarifa kamili zilikuwa hazijatufikia, ila hii taarifa kutoka shirika la reli imetutaarifu na imetubainishia namna ambavyo ajali ilivyotokea, huku chanzo cha ajali mpaka sasa hakijafahamika. Lakini kama tunavyojuzwa hapo ni kwamba mabehewa 6 ya treni ya abiria yaliyokuwa ikitokea huko ndiyo yaliyopata ajali, ikiwemo mabehewa Tano za abiria la daraja la tatu, behewa moja la vifurushi, behewa moja la huduma ya chakula na vinywaji na behewa la breki ndio zilianguka na kusababisha ajali. Kujaribu kutazama vizuri hata hizo picha namna ambavyo ajali ilivyotokea, majeruhi wanatolewa hapo na kupelekwa na kuingizwa kwenye hema ambayo aliitengeneza kwa ajili ya kuwapatia huduma ya kwanza. Watu wengi sana wako hapo, lakini ndio hivyo, washukuriwe Mungu. Waokoaji waliweza kufika kwa haraka katika eneo hilo na kufanya kila chochote kinachowezekana, huku tukiambiwa kwamba kuna majeruhi ambao walikuwa wameumia vibaya. Hivyo tuendelee kuwaombea majeruhi ili afya zao ziendelee kuimarika, lakini hawa wote ambao wamefariki tuendelee kuwaombea pia, Mwenyezi Mungu aweze kuzilaza roho zao mahali pema peponi. Tunajuzwa ni watu wanne, akiwemo mtoto mwenye umri wa miaka 5, mtoto wa miezi 4. Can you imagine, mtoto wa miezi 4 amezaliwa miezi 4 iliyopita, leo hii amefariki katika ajali hiyo, na hatuwezi kujua pengine wazazi wake nao ni majeruhi kweli kweli. Kwa hiyo ni ajali inasikitisha, na kila mmoja amezungumza lake, huku wengine wakisema treni ni mbovu, wengine wakitoa pole, wengine hivyo, lakini kikubwa ni kuendelea tu kuwaombea. Huyu hapa anasema kama kweli basi ili treni ni lazima liwe na mizigo, but RIP kwa waliotangulia mbele za haki. Wanasema dereva alikuwa kalala au shida ni nini? Kwa kweli chanzo hakijajulikana. Huyu anasema da na hii kesho anyway. Huyu anasema Mungu awarehemu marehemu wote na kuwaponyesha majeruhi na kuwafikisha salama wale manusura. Of course manusura ameambiwa wanafanyiwa utaratibu wa kuweza kusafirishwa mpaka waweze kufika kule Dar es Salaam, yani kuendelea na safari ya kuelekea Dar es Salaam kwa sababu wapo manusura. Lakini ndo hivyo, majeruhi ni 132, vifo ni 4. Ni habari ndivyo inavyo, ndivyo ilivyo hivyo. Achilia komenti yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakiwa.